Unaiona wapi ngao ya jamii? Nani anakwenda kufa? Usajili umefanyika, wachezaji tumewaona. Vipi? Nani anakwenda kufa kwa dakika chache? Maliza na hiyo.
Hakuna sababu yoyote ya msingi ya Simba Sports Club kwenda kuipoteza ngao ya jamii msimu huu. Hakuna,
Sababu yote.
wala hakuna chochote ambacho kinaweza kikawashawishi viongozi wa Simba Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club kutokumfunga Yanga kwenye ngao ya jamii. Yes, tunaheshimu mpira wa miguu, tunaheshimu Young Africans, wamewafunga Simba Sports Club mara 5 mfululizo, lakini nikitathmini Yanga kiufundi, nikiangalia Yanga kiufundi, Simba ana advantage kubwa ya kwenda kushinda mechi ya ngao ya jamii kuliko Young Africans. Niulize kwa nini?
Kwa nini Kauli?
Kaka, Yanga wanaanza msimu mpya na kuelekea kwenye mechi ya ngao ya jamii wakiwa na benchi jipya la ufundi, si ndio? Moja kati ya wachezaji muhimu kwenye kikosi Young Africans msimu uliopita kwenye eneo la kiungo, na alikuwa anawapa tabu sana Simba Sports Club, alikuwa ni Khalid Aucho. Ameondoka kwenye kikosi.
Sawa.
Mnaelewa vizuri? Young Africans, mwalimu yuko kwenye uwanja wa mazoezi akijaribu kutafuta chemistry. Sote tulishuhudia kwenye mechi ya Rayon Sports. Young Africans unaona kabisa hakuna huo muunganiko. Yaani unaona kweli hawa wachezaji wana talent, lakini bado hawajajuana, hakuna huo muunganiko. Sio bora vizuri wa kuweza kukupa hicho kitu bora. Ila kwa Simba asilimia kubwa ya kikosi chao cha kwanza kipo, walishaicheza dabi,
Watu wana uzoefu wa dabi.
lakini kama haitoshi, benchi la ufundi ambalo lililofanikisha mpaka wakamaliza nafasi ya pili na kufika fainali ya CAF Confederation Cup lipo likiongozwa na Fadlu Davids.
Kwa hayo mnyama ana asilimia kubwa.
Fadlu Davids alifungwa na Miguel Gamondi. Fadlu Davids alifungwa na Hamdi Miloud. Fadlu Davids haji afungwe na Romain Folz. Ana cha kujitetea?
Ana
Hakuna sababu yoyote ya msingi kwa Simba Sports Club kuelekea mechi ya ngao ya jamii kuupoteza ule mchezo. Kama Simba atapoteza ule mchezo, naiona safari ya Fadlu Davids kuondoka kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Kabwe mechi moja
Honestly speaking. Na naamini hata imani ya viongozi inaweza ikapungua kwa kiasi kikubwa sana kwa Fadlu Davids, kwa sababu wamemvumilia na walimpa na ndiyo mahitaji yake yote ambayo alikuwa anahitaji. Kwa mfano kama msimu huu wamempa nafasi ya kufanya usajili, wamemshirikisha kwenye sajili nyingi sana ili aangalie mapungufu ni yapi na kadhalika, ili waondoke kwenye huu uteja wa kufungwa fungwa na Yanga na kukosa mataji kwa misimu minne mfululizo. Sijui umeelewa vizuri? Timu ambayo imebadilisha makocha watatu katika misimu miwili mfululizo inakuja kukufunga wewe mara ya 4 mfululizo, tena ukifungwa na makocha watatu tofauti.
ya kwamba
Kaka, wewe uone hiyo ni shida eh?
hiyo shida hiyo kweli. Hiyo shida hiyo.
Kwa hiyo Fadlu Davids kuelekea mchezo wa Young Africans, kiukweli ameshikilia na ndio wanasema ameshikilia na ndi shoka, ameshikia lile shoka la chuma, shoka la chuma ambalo liliwekwa kwenye kuni zenye moto mkali.
Shoka hiyo. Mtoto mkali kweli.
Aidha aliachie ama avumilie aendelee kuugulia maumivu.
Ila nakuhakikishia sidhani kama Simba watakuwa na excuse yoyote endapo kama Fadlu Davids ataenda kuupoteza mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16. Ndio maana nakwambia hakuna sababu yoyote ya Simba Sports Club kwenda kuupoteza mchezo. Kwa sababu Yanga hapa katikati wamefanya mabadiliko mengi.
Sawa.
Sasa kama Yanga wanafanya mabadiliko mengi, wanajaribu kukiboost kikosi chao, kuendelea kupata huo ubora na kuendelea kuutawala mpira wa Tanzania, alafu wewe unashindwa kutake advantage hiyo na kuchukua huo utawala, wewe tunakuweka kwenye fungu lipi? Mimi kwa sababu nikiangalia Yanga imepelekwa theater, imeenda kufanyiwa surgery, upasuaji. Ndio maana unaona kuna baadhi ya wachezaji wengine wapya wameingia, kocha mpya, benchi la ufundi na kadhalika. Ila ukiangalia Simba Sports Club, wao walishatoka kwenye chumba cha upasuaji, wanatembea vizuri. Sio vizuri eh? Wanatembea vizuri.
Sawa sawa.
Sasa haiwezekani mtu anatoka kwenye chumba cha upasuaji siku hiyo hiyo anakukuta wewe ambaye ulishatoka kitambo kwenye chumba cha upasuaji, mkiwa mnatembea anaonekana yeye anatembea vizuri zaidi kuliko wewe. Wewe uone kuna shida hapo?
Patakuwa pana shida.
Ina maana inabidi urudi tena kwenye chumba cha nini ili utibiwe tena.
Hilo tumalize na ile hapa. Kuna mchezaji mmoja haimbwi, lakini performance yake tumemwona Rwanda, Offen Chikola. Wengi ni kama hawajamuona hivi kabla. Jicho lako la uchambuzi vipi?
Moja kati ya sajili nyingine ambayo Young Africans wamenifurahisha sana, na nafikiri binafsi mimi Yanga wamefanya usajili wa wachezaji wengi, na baadhi ya watu wanasema ni usajili wao ni Mohamed Doumbia sijui nini. Binafsi sajili bora kwenye kikosi cha Young Africans mpaka hivi sasa ni Offen Chikola. Offen Chikola. Offen Chikola kaka, kwenye mechi ya kwanza dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda alichokionyesha kinamuongezea thamani maradufu. Ni kwa sababu anatoka Morogoro hapo kwa Waluguru, kutoka Tabora United. Ila kama angekuwa anaitwa Offen Kamara Doumbia Chikola,
Haibwa sana.
kaka, baada ya mechi ya Rayon Sports watu wangeweka mapambio, wangemuimba mno. Sijui mna vizuri. Ila kwa sababu anaitwa Offen Chikola, anatokea Morogoro kwenye ardhi ya Waluguru na Wapogoro, ametokea Tabora United, watu siku ile hawakuona alichokifanya. Binafsi, kama kuna mchezaji ambaye anaweza akaja akaingia mioyoni mwa wanayanga mapema mno, asipigwe misumari, asirogo, kwa sababu Watanzania tunajuana. Watu wanakuibia socks, waenda wanakuroga. Wakiona tu unaweza kuonyesha uwezo tu, watu wanapita na socks, wanakuroga kaka. Asipopitia hizo changamoto zote, na kuhakikishia my brother, huu ni usajili mwingine ambao Young Africans watakuja kuuimba. Ondoa Mohamed Doumbia, ondoa Musa Balakonte, Offen Chikola alionyesha performance bora sana. Kwanza ana sifa tatu tofauti. Sifa ya kwanza, ana uwezo wa kucheza kama inside 10, nyuma ya mshambuliaji. Sio vizuri. Na ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga. Technical ability yake ni kubwa sana, uwezo ule wa kiufundi. Sifa ya pili, ana uwezo wa kutokea winga. Yaani wings zote mbili ana uwezo wa kucheza, lakini zaidi winga ya kulia. Kama unakumbuka hata mechi ambayo Young Africans walipoteza pale Azam Complex magoli 3-1, kama unakumbuka. Goli la kwanza lile alilikevu lile. Diarra aliruka na kuruka, ruka na wewe, akuufikia mpira. Sio vizuri? Naikumbuka vizuri. Winga ya kulia anaimudu vizuri mno. Lakini tatu, una uwezo ukamuongeza kwenye eneo la namba 8, attacking midfielder. Honestly speaking my brother, nakwambia ukweli. Ana uwezo wa kukokota mpira vizuri kwa maana ya ball carrier mzuri. Alafu ana uwezo wa kujua huu wakati naweza nikatembea kwa speed. Huu wakati naweza nikautuliza mchezo. Ndicho ambacho nilichokiona baada ya kuingia siku ile kwenye mechi ya Rayon Sports. Matatizo ndio yakaanza kwa Rayon Sports. Aliwasumbua mno. Mno. Ukiniuliza mimi, sitamzungumzia Mohamed Doumbia, sitamzungumzia Musa Balakonte hivi sasa.
Jina pekee ambalo naenda nalo na jina pekee ambalo nasubiri kuliangalia tena likifanya maajabu ni la Offen Chikola siku ya wananchi tarehe 12. Nasubiria kwa hamu sana kumuona Offen Chikola.
Jicho lako liko pale.
Jicho langu liko pale. Offen Chikola ameniimpress, amenifurahisha, na mimi ni muumini wa Watanzania wenzangu wakifanya makubwa.
Yeah.
Yaani sitaki tu tusifie hao wageni wanaokuja sijui Dumbia ni hatari. Ni hatari. Hao wa kwetu wakifanya vizuri mbona tuwasifie? Mimi nasubiria siku ya wananchi. Siku ya wananchi tarehe 12 nimuone Offen Chikola.
Wewe najua ni mchambuzi. Jicho lako la kichambuzi linamuona wapi Offen Chikola? Ataendelea kusalia ndani ya nchi ya Tanzania kwa performance yake?
Kwa sababu sema tu kwa sababu Yanga ni wagumu sana kuwauza wachezaji wao kiukweli. Yanga ni watata sana kwenye kuuza wachezaji. Yanga ni watata sana.
Watata sana eh?
Yanga ni watata sana. Kwa sababu hata dili ya Mzize umeona inavyosumbua eh?
Inavyoenda ya nimeiona hiyo.
Umeona? Na nimeona Esperance de Tunis wamemuuza Rodrigo Rodriguez, mshambuliaji wao yule. Kaenda Coritiba ya Brazil. Kwa hiyo obvious moja kwa moja wanamtaka Clement Mzize. Lakini Young Africans wanatia ngumu na wenyewe wanaweka bwana, nasi tuna fedha. Tunataka afanye nini? Abaki.
Wanasema mchezaji mzuri haachwi kirahisi.
Hivyo. Kwa Yanga wanaona ni wagumu kuachia wachezaji wao. Lakini kwa uwezo waliokuwa nao Offen Chikola, trust me my brother, I'm telling you, ni moja kati ya wachezaji ambao kama watapata game time ya kutosha kwenye kikosi Young Africans, ile ni fedha nyingine ambayo Young Africans wanaenda kutengeneza. Kama wataamua kuwauza, ile ni fedha nyingine ambayo Young Africans wanaenda kuitengeneza
Kama akifanya biashara bila shaka itakuwa ni timu ambayo imepata faida kubwa sana kwenye mauzo ya wachezaji.
kabisa. Na mimi ni aina ya scout ambayo mimi naipenda yani. Yaani mtoe mchezaji huko machokorokoni huko, mtoe huko, mlete hapa alafu waonyeshe, mpe hiyo platform, lakini usimbanie kuondoka.
Mlete hapa. Sawa sawa.
Kwa sababu ndoto ya wachezaji wengi sio kuishia tu kuchezea hapa hapa Tanzania, Yanga na Simba.
Wengi wanataka kutoka.
Wengi wanapenda kutoka. Kwa hiyo wakati nyinyi mnaishi kwenye ndoto zenu za kumpa platform na kuwasaidia, mmechukua mataji na nini na nini, basi mpeni nafasi ya kutimiza ndoto zake na yeye aende kufanya nini? Kufanikisha ndoto zake kucheza huko ambapo anapotaka. Sijui muda vizuri. Lakini kwa scouting ambayo wanaifanya Young Africans hivi sasa inanifurahisha sana. Wamemchukua pia na Edmund John. Mnaelewa vizuri eh? Kwa hiyo waendelee kuwapa nafasi taratibu. Wamemchukua yule bwana mdogo Ninju na wengine wengi hawa vijana, wape nafasi.
Vipi Ninju, hatujapata nafasi ya kumzungumzia?
Ni ngumu kuweza kumpa nafasi moja kwa moja kwa sababu ya usajili waliofanya Young Africans kwenye eneo la midfielder. Umeona eh?
Sawa sawa.
Hata kwenye eneo la backline. Ndio maana unaona hata wale kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Hamisi nani yule bwana mdogo amekuzwa na Young Africans, ya beki mmoja alikuwa hapa katikati na anawika sana, amekuzwa kwenye under 20 ya Young Africans. Beki mzuri, lakini alishindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ushindani wa namba uliokuwepo Young Africans kwenye eneo la backline, lakini pia ukija kwenye eneo la midfielder. Kaka, kumbuka kuna Maxi,
Yupo pale.
kuna Musa Balakonte kaka
Na Balakonte alikuimpress sana, yani alikushawishi sana kwenye mechi ya dhidi ya Yanga.
sana. Ndio mchezaji mimi ambaye mimi sikuona kiukweli alichonishawishi mimi Mohamed Doumbia, ila niliona Musa Balakonte kuna kitu amenishawishi. Pasi, anapiga pasi vizuri, ana uwezo wa kukaba, kwa sababu lazima watu waelewe Musa Balakonte ni kiungo mkabaji guys. Ni kiungo mkabaji. Majukumu yake ni kukaba kama ilivyokuwa kwa Yusuf Kagoma. Ndio maana nashangaa watu wanalaumu, oh, Yusuf Kagoma anacheza rafu, sasa unataka acheze soft, wakati majukumu yake ni kukaba na anakutana na viungo washambuliaji wazuri mafundi. Yaani mimi nakutana na wewe ni fundi, unanipiga chenga, kwa hiyo ni kuacha upite, yani haya pita baba.
Ngumu hiyo.
It's simple kweli, yani watu wanataka hivyo.
Ngumu hiyo.
Majukumu ya kiungo mkabaji ni kukaba, anakutana na viungo mafundi wenye udambwi dambu, uwezo wa kupiga chenga. Kwa lazima akabe. Kwa hiyo binafsi majukumu yake kama kiungo mkabaji Musa Balakonte anayatimiza vizuri sana. Ila ambacho nafikiri wanachokosea wa Tanzania na watu wengi ni kumfananisha Musa Balakonte na Khalid Aucho. Ni wachezaji wawili ambao wana profiles mbili tofauti.
Sawa sawa.
Khalid Aucho atabaki kuwa Khalid Aucho na Balakonte atabaki kuwa Balakonte. Huyu anaweza kukupa ubora wake na huyu anaweza kukupa ubora wake. Kwa hiyo kwanza wana Yanga ambacho wanatakiwa kukifanya ni kumwangalia Musa Balakonte kulingana na ubora aliokuwa nao basi. Wasifikirie kuhusiana na nani? Na Khalid Aucho.
Waangalie ubora alikuwa nao Musa Balakonte. Obvious. Mimi naamini atawasaidia kwa kiasi kikubwa sana. Licha ya kwamba Ali Aucho alikuwa ni bora na alikuwa muhimili kwenye kikosi cha Young Africans. Ukweli lazima usemwe.
Sawa, Kabwe tumezungumza mengi sana, tumalize na hili.